Maisha ya mwanadamu ni kama kitabu. Mungu ametengeneza kwenye mfumo ambao ni kama kitabu. Maisha ya mwanadamu, Mungu ameweka utaratibu huu kwamba utakujaje duniani na utaondokaje duniani, lakini pia na vitu ambavyo yeye anataka kuvitimiza hapa duniani kabla hujaondoka. So hakuna jambo ambalo litatokea duniani ambalo ni by surprise. Kila jambo linalotokea duniani linatokea kwa sababu ya limeandikwa kwenye life page yako. So kila mtu ana life page yake, na wakati mwingine life page zote zinatofautiana. Kuna mwingine life page yake ni soft na kuna mwingine life page yake ni ngumu kweli kweli, kulingana na ile hatima ambayo Mungu amekuwekea. So wakati mwingine tunapitia mavitu magumu kweli kweli, sio kwa sababu Mungu hatupendi au sio kwa sababu Mungu anaupendeleo, hapana. Kila mtu Mungu amemwekea mapito yake kulingana na hatima yake. So mapito ya mtu yanatuonyesha amebeba nini ndani yake. So kuna watu ambao nataka tuangalie maisha yao vile ambavyo wamepita changamoto mbalimbali, afu baadaye wakaja wakawa watu wa maana. Hii itakusaidia na wewe kujua kwamba pengine unajisumbua na vitu vingi ambavyo viko kwenye life page yako. Life page ni nini? Life page ni ratiba ya Mungu kwa mwanadamu inayoonyesha atakuja duniani, atapitia nini na hatimaye atakuwa nani. Hiyo ndio maana life page. Ni kurasa za maisha. So kila mtu ana kurasa zake za maisha. Kuna mwingine kurasa zake za maisha ni nyepesi. Utazaliwa kwenye familia ya kitajiri, utasoma kwenye shule nzuri, utaajiriwa, utakutana na watu kadhaa, utawasaidia, utakufa. Imeishia hapo. Peji yake imeishia hapo. Mungu ndo ameamua iwe hivyo. Kuna mwingine life page yake imeandikwa utazaliwa kwenye familia za kitajiri, wazazi wako watakufa, utapita kwa maskini, watakulea, utakuwa mpambanaji, baadaye utakuwa tajiri. Imeishia hapo. Kuna mwingine life page yake inasema utakuwa mkombozi kwenye eneo la siasa. So utapitia changamoto hizi, kuna kukataliwa, kuna magumu utakayopitia, lakini mwisho wa siku lazima ufike pale ambapo Mungu amekusudia. So life page ni nini? Life page ni kurasa za maisha ambazo zinabeba taarifa za mtu toka kuzaliwa, anayotakiwa kuyafanya na hatua za kupitia mpaka anayakamilisha na mpaka kufa. So kuna watu ambao wanakamilisha peji zao, wanaziishi peji zao. Kuna watu ambao hawaziishi peji zao. Kwa nini wengine wanaziishi peji zao na kwa nini wengine hawaziishi peji zao? Wengine wanaziishi peji zao kwa sababu ya namna ambavyo wamegundua mapema peji zao za kurasa zao za maisha zinazungumza nini. Na kuna wengine wanashindwa kuishi peji zao vizuri kwa sababu hawajui nini ambacho wanataka kukamilisha. So nataka nikupe changamoto sahihi, nikuulize, umefanikiwa kujua peji zako za maisha zinasemaje? Kuna watu peji zao za maisha hazisomeki mpaka sasa, haziwezi kueleza chochote. Ukisoma kitabu cha Yeremia 29:11, Biblia inasema maana mimi najua mipango nilionayo kwa ajili yenu. Imagine Mungu anasema anajua mipango alionayo kwa ajili yetu. Asema Bwana, ni mipango ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. So Yeremia 29:11 inatueleza kwamba Mungu anajua mipango alionayo kwa ajili yetu. Kwa hiyo kuanzia mtu unazaliwa, unatakiwa kuwa nani, utapitia wapi ufike kuwa hivyo Mungu anavyotaka, Mungu anafahamu. Ingawa sio vepesi sana kuweza kujua mpaka ukae katika utaratibu ambao Mungu anautaka yeye. Sasa kwenye Biblia kuna watu ambao wamepitia changamoto nyingi sana, lakini baadaye wakawa watu wa maana. Kwa mfano, nitataka tuangalie watu kadhaa kwenye Biblia ambao Biblia inatueleza kwamba walipitia changamoto kadhaa. Hiki nilichokuandalia hapa kitakueleza kwamba huyu mtu alitakiwa awe nani, akapitia changamoto gani na alifanikiwa au hakufanikiwa. Kuna watu ambao wanapitia changamoto nyingi kwenye maisha kiasi kwamba ni kama wanavunjika moyo na kukata tamaa. Hii ni kwa sababu hawajui kwamba kurasa zao za maisha zimebeba hayo matukio. Hakuna matukio ambayo utapitia kwenye maisha ambayo ni ya bahati mbaya. Unaweza ukapitia matukio mabaya leo, wewe ukaona kama ni mambo ya kawaida, kumbe hayo matukio unayopitia yamebeba taarifa zako. Yamebeba taarifa zako. So Mungu ameweka kitu kinachoitwa ukurasa za maisha, life page. Kwenye life page zetu tunatofautiana. Kuna mwingine ameandikiwa life page yake kwamba utazaliwa kwenye familia ya kitajiri, utakulia kwenye maisha ya kitajiri na utakufa kwenye familia ya kitajiri. Kuna mwingine life page yake inamwambia utakuja duniani kutoka kwenye familia ya kimaskini, utapambana kweli kweli, utafeli, utapambana, utafeli, lakini ukiendelea kupambana muda mrefu utafanikiwa. Kuna mwingine kurasa zake za maisha zinaonyesha kabisa kwamba wewe utazaliwa tu, kulelewa mpaka kufa, kurasa zako hazina chochote. So inabidi upambane wewe mwenyewe kwa sababu hazina utaratibu maalum. Mungu amekuamini kiwango ambacho unajua unaweza ukapambana wewe mwenyewe ukawa kitu fulani cha maana. So wakati mwingine tunashindwa kwenye maisha kwa sababu hatutaki kujua kurasa zetu za maisha zimepitia nini. Na bahati nzuri anayejua kurasa zetu za maisha zimebeba nini ni Mungu. So tuna jukumu la kukaa karibu na Mungu ili atusemeshe kurasa zetu za maisha zimebeba nini, ili yeye iwe rahisi kutusaidia sisi. So ukiwa mbali na Mungu ni ngumu hata kujua kurasa zako za maisha zinataka nini. Kwa lugha nyepesi naweza nikasema hivi, kila mmoja wetu ameandikiwa hatima na Mungu. Kila mmoja wetu ameandikiwa hatima na Mungu. Lakini hakuna anayefika pale bila kupita mapito. Maisha yako ni kama kitabu. Kila siku ni ukurasa na kila ukurasa una maana. Unaelewa? Maisha yetu sisi ni kama kitabu.
Na kwenye haya maisha yetu ambayo ni kama kitabu, Mungu ndiye ameandika hicho kitabu. Na kila siku kuna kurasa mpya unafungua kwenye maisha, na kila kurasa ina maana. So kuna kurasa zingine zina maumivu, kurasa zingine zina furaha, kuna kurasa zingine zina majuto, kuna kurasa zingine zina kujipongeza. So kwa sababu ni Mungu ndiye ametuandalia hizi kurasa za maisha, hauna budi kuzipitia ukijua kabisa kwamba aliyeniweka duniani ameziandaa mimi niweze kuzipitia. So nataka nikupitishe kwenye baadhi ya watu ambao wamezaliwa na walikuwa na hatima zao, kurasa zao za maisha zilikuwa zimeshaandaliwa na kusema watapitia nini na baadaye watakuwa nani. Wakapambana, wengine wakafanikiwa, wengine hawakufanikiwa. Na kwa nini wengine walifanikiwa na kwa nini wengine hawakufanikiwa? So nataka nikwambie na wewe unayenisikiliza hapa, maisha yako unayoishi ni kurasa. Kila siku unapoamka ni kurasa yako, ndivyo ninavyosema. Huwezi kuikwepa kurasa. Ndio maana kuna mtu anaamka asubuhi ni mzima wa afya, hajagombana na mtu, anatoka tu barabarani, anagongwa anakufa. Kurasa yake imeishia hapo. Kuna mwingine anatoka asubuhi anaenda huko anakunywa pombe, anajipitisha kwenye maeneo ya hatari, lakini jioni inafika anarudi nyumbani salama. Kwa nini? Kurasa zetu za maisha anayeziandika ni Mungu. Inawezekana wewe hapo ulipo sasa umekata tamaa, unajilaumu, unajiambia kwa nini maisha yangu yako hivi? Mbona kama Mungu mimi amenisahau? Mbona kuna watu wengine Mungu anawapenda? Mbona mimi kama Mungu hanipendi? Umevunjika moyo kabisa. Kurasa zako za maisha ndivyo zinavyosema. Hata aje akuchukue mtu aseme nitakusaidia, kama haipo kwenye kurasa zako za maisha, ndugu yangu unajisumbua. Kwani watu wangapi wamekuja wamekuahidi watakusaidia, lakini wako wapi? Si waliondoka. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kurasa zako za maisha hakuna hicho kitu. Hakuna sehemu inaonyesha kwamba wewe utasaidiwa na hao watu. So unaweza ukapambana, ukaomba, ukafunga, ukapambana kweli kweli, na wanakuja kukwambia nitakusaidia. Siku ya kukusaidia unashangaa hawapokei simu, wamepotea. Kwa nini? Kwenye kurasa zako za maisha hicho kitu hakipo. So kila mtu ana kurasa zake za maisha. Sasa nataka nikupitishe kwenye maandiko uone watu kadhaa ambao walikuwa na kurasa zao za maisha, na nitakwambia fulani kurasa yake ya maisha inasema anatakiwa kuwa hivi, na process alizozipitia ni hizi hapa, na mchakato aliopita mpaka kufanikiwa kufika hapo ambapo alifika. Lakini nataka kufahamu jambo moja kwamba maisha yetu Mungu ndiye ameandika. Hizo kurasa za maisha Mungu ndiye ameziandika. Kwa hiyo hatuishi kwa kukurupuka, tunaishi kulingana na life page zetu. Kurasa za maisha ni hatua au kipindi kinachokujenga kuelekea hatima yako. Hatima yako iko mwishoni, lakini kuna kurasa hapa katikati. Hizi ni hatua, vipindi tofauti tofauti. Kuna vipindi vya furaha, kuna vipindi vya maumivu, kuna vipindi vya majonzi, lakini zote hivi vina kazi moja tu, kukujenga ukamilike kwenye hatima fulani. So kama hautakubali kupitia kwenye hizi kurasa, ukizikwepa, kuna jaribu liko mbele yako, unatakiwa upambane ulishinde, uende kwenye kurasa nyingine, wewe ukakimbia, umekimbia hatima yako. Ni vema ukajiuliza, kwa nini changamoto imekuja mbele yangu? Itatue. Mimi napenda kusema kila changamoto inayokuja kwenye maisha yangu nitapambana nayo mpaka nimalize. Nikishindwa nitairudia tena. Siwezi kukubali kukosa. Mimi nitakwambia ukweli. Mimi nilikuwa na malengo ya kufika chuo kikuu. Nilikuwa na malengo kwanza naanza shule. Ingawa natokea shule za kijijini, lakini nilikuwa na malengo lazima nifike chuo kikuu. So nikapambana, lakini sikufanikiwa kufanya vizuri form 4. Kwa sababu nilikuwa na malengo hayo, pamoja na kwamba nilisomea ualimu na nikaajiriwa, bado sikuridhika, nikarudi tena darasani, nikasoma tena, nikafanikiwa tena, nikaingia chuo. Kwa nini nimepafanya hivyo? Kwa sababu nilikuwa na ndoto nayo na tayari kipo kwenye life page yangu kipo. So changamoto inayokuja kwenye maisha yako ukikwepa, inawezekana unakwepa life page yako ambayo inakupeleka kwenye hatima yako, na hiyo hatima ndio ambayo imetaka kupita kwenye hiyo changamoto. So acha tabia ya kukimbia machangamoto. Acha. Kuna watu wengine wana tabia ya kukimbia machangamoto. Kidogo tunakimbia machangamoto. Tatua changamoto zako. Ukishamaliza kuzitatua, songa mbele. Kila changamoto inakupeleka kwenye hatima fulani. Ni kama nikuambie, wakati mwingine majaribu yanaweza kuwa ni makali. Unajaribu kutatua hili na kuja hili. Wewe ndio life page yako inavyosema. Kuna watu wengine wamezaliwa kwenye familia za kitajiri, wanaishi vizuri, maisha yao mazuri. Usifananishe na wao, hatima zao sio hatima yako. Wao wataishi hivyo maisha yao yote. Wewe life page yako inasema zaliwa kwenye familia ya kimaskini, pambana mwenyewe, toboa wewe mtu wa maana, na ukifanikiwa unasaidia na wengine. Usijilinganishe wewe na mimi, tuko tofauti. Na ndio maana mimi maisha yangu yako hivi, yako yako hivyo. Siwezi kuwa kama wewe na huwezi kuwa kama mimi. Hata kama ukipambana utakuwa wewe wa aina yako, na mimi hata kama nikipambana niwe kama wewe, nitaishia kuwa mimi wa aina yako, lakini siwezi kuwa wewe. So nataka nikwambie, kwenye kurasa zote za maisha kuna vitu Mungu ametuwekea ambavyo ni hizo pages unazozifungua kila siku. Leo unaenda unapata kazi, kesho umefukuzwa, umepata mchumba mara amekuacha. Ni life page. Life page haipo kwa ajili ya kukufurahisha tu. Life page ipo katika kukuongoza ufikie hatima yako. Kila mmoja ana ya kwake, so usijilinganishe wewe na mwingine. Mbona mwingine anafanikiwa? Tumeenda kwenye interview watu 6, mbona mimi nimekosa? Life page yako inasema lazima ukose siku hiyo. Kwa hata upambane vipi, page yako inasema lazima ukose. Sio kama unaelewa vizuri. So nataka kupitisha kwa watu kadhaa hapa ambao watakueleza mambo ya kujifunza muhimu sana. Kila hatua unayopita kwenye maisha yako inakamilisha peji yako, hatima yako. Kila hatua unayopita kwenye maisha yako inakamilisha hatua zako za maisha.
Iwe ni jaribu, kuna siku utaamka kila kitu kipo sawa, kila unachogusa kinaitika. Life page yako ndivyo imesema kwamba imefanikiwa siku hiyo. Siku nyingine unaamka unapambana, vitu haviendi. Page yako life page yako inasema siku hiyo hamna kitu. Lazima upambane. Hata kama ukipambana unatoka empty. So baadhi ya kurasa ni nyeupe na nzuri, nyingine ni nyeusi na zenye machozi, lakini zote zinahitajika. Kwenye life page yako kuna kurasa ambazo hazisomeki kwa furaha. Zinasomeka maumivu, zinasomeka uchungu, zinasomeka majuto, lakini ni kurasa zako za maisha. Lazima uzipitie zote, usikubali kuruka peji ya maisha yako. Peji zingine ni ngumu, hazisomeki, lakini lazima uzisome. Zingine unazisoma unalia, sio mbaya, zisome. Zingine unazisoma una furaha, zisome. Zingine hata kusoma unashindwa, unaziangalia tu namna machozi yanatoka. Ni kurasa zako za maisha. Wewe hujawahi kuona mtu anachumbiwa siku moja kabla ya harusi mwanaume amebadilika? Hizo ni kurasa nyeusi. Unazisomaje? Hata ukivaa miwani bado huwezi kuzisoma, lakini lazima usivumilie. Biblia inasema atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Wewe unataka mambo mepesi. Kwa nini mambo mepesi? Kwani wewe ni nani? Wewe kwa nini yakuwe mepesi? Ayubu anasema tupate mema tu, mabaya mpate nani? Wewe unataka mema tu, mabaya yapate kina nani? Tuko duniani hapa, mabaya lazima tupitie. Aliyeandika life page yako amesema utapita hapo. Huwezi kukwepa mzee. Nitakupa mifano kadhaa kwenye Biblia ya watu ambao walipitia changamoto kwenye life page zao, alafu tutakuja kwenye maisha ya kawaida na utanielewa. Kwa mfano tuanze na Yusufu. Yusufu hatima yake ilikuwa ni kuokoa mataifa kupitia kwa waziri mkuu. Hatima ya Yusufu ni kuwa waziri mkuu ili akaokoe taifa lake na mataifa mengine. Hiyo ndio hatima yake. So life page yake, kitabu chake cha maisha kinasema wewe utazaliwa, utapitia magumu haya, lakini mwisho wa siku utamalizia na utukufu mkubwa. Wakati hapa katikati anapitia magumu, wewe unaona Yusufu anapambana. Hapambani kwa sababu anataka life page yake ndio inalazimisha iwe hivyo. Life page yake ndio inalazimisha iwe hivyo. So hatima ya Yusufu ni kuokoa mataifa kupitia waziri mkuu. Mapito, kusalitiwa, kuuzwa mpaka gerezani. Hayo ndio mapito, ndio kurasa za maisha. Kwamba kwenye kurasa zetu za maisha kuna matukio ambayo yanafurahisha na matukio ambayo yanaumiza. Tuangalie mifano ya watu kadhaa kwenye Biblia ambayo walipitia kwenye life page zao na hatimaye wakazifanikisha. Kwa mfano tuanze na Yusufu. Yusufu anazaliwa kwenye familia ya watu 12. Mungu anaweka hatima ndani yake, anamwambia wewe utakuwa waziri mkuu. Lengo la kuwa waziri mkuu ukomboe mataifa, lakini pia na taifa lako la kutokea Misri. So tayari Mungu ameshampa hatima. Kwa hiyo unatakiwa uwe msaidizi, uwe mkombozi, uwe mtu wa kusaidia taifa lako na mataifa mengine. Lakini njia ya kupita ni ipi? Lazima upite kwenye njia ngumu. Amepitia nini? Amepitia kusalitiwa, amepitia manyanyaso na mateso, kusingiziwa, kukataliwa, afa kuuzwa na akapitia mpaka gerezani. Lakini kwa sababu ya uaminifu wake, hatimaye tulimuona siku moja Yusufu akiwa waziri mkuu. So wakati mwingine mapito yanatunoa kuelekea kwenye hatima zetu. Kuna mapito mengine ambayo ni maumivu makubwa, kuna mapito mengine yanatesa sana, yanaumiza, unapambana kadri unavyoweza, lakini unaishia kuumizwa. Unajua kabisa mbona mimi sina makosa, mbona mimi nasaidia hawa watu, lakini wanakuumiza wao. Wakati mwingine unaonewa, unasingiziwa jambo kubwa, unaenda mpaka gerezani. Unajiuliza nimekosea nini? Ndugu yangu, ndio life page yako imesema hivyo, huna namna. Life page yako ikisema utapitia magumu, lazima upitie magumu. Yusufu huyo hapa amezaliwa vizuri, hana shida yoyote, anaota ndoto. Wewe kijana utakuja kuwa mtu mkuu. So njia yako inasemaje? Njia yako ni hii. Nini kinatokea? Cha kwanza kabisa anachukiwa na watu. Cha pili wanamuuza. Cha tatu anaenda kuwa house boy. Cha nne anasingiziwa, kwanza anataka kubakwa. Anakataa kwa uaminifu wake, anasingiziwa, anaenda gerezani. Akiwa gerezani huko huko tena ndio Mungu anamsaidia, anatafsiri kule, anatoka na kuwa waziri mkuu. So akafanikiwa. Kilichofanikisha ni nini? Ni uaminifu. Kilichomfanya Yusufu akafanikiwa ni nini? Ni uaminifu. So na wewe una uwezo wa kuvumilia magumu. Life pages zetu zinakuwa ngumu kwa sababu wengi hawana uwezo wa kuvumilia. Life pages zetu zinakuwa ngumu kwa sababu sio wote wenye uwezo wa kuvumilia. Tunapozungumzia life page za maisha, hatuzungumzii mema tu. Tunazungumzia kurasa za maisha, tunazungumzia zingine ambazo ni nyeusi kuzisoma, zina machozi, zinaumiza. Kuna zingine ambazo hata ukisimulia unashindwa, unakaa peke yako unajifungia, unajiuliza hivi mimi nimekosea nini kupitia haya yote? Ndio kurasa zako za maisha. Huwezi kubadilisha, ndivyo ambavyo umeandikiwa wewe kwamba utapita hapo. Huna kosa kubwa ulilofanya, no, ila kurasa zako za maisha zinasema ni lazima upite hapo. Sio kama unaelewa vizuri. Musa amezaliwa, Mungu anamwambia okay, Musa umezaliwa sawa, hatima yako ni kuwa mkombozi wa wana wa Israeli, utawatoa utumwani kwenda kwenye nchi ya ahadi. Hiyo ndio hatima yako. Ehe, kurasa za maisha zinasemaje? Kwanza utakataliwa, utafukuzwa, utawindwa. Kingine utakutana na upinzani mkubwa sana, lakini usichoke, mwisho wa siku utakuwa. So ukisoma Kutoka 2 mpaka 40 unakutana na story ya Musa toka anazaliwa, mapambano anayopambana nayo mpaka anakamilisha. Utasoma mwenyewe hatima yake kuongoza Israeli kutoka Misri. Mapito, kukataliwa, kutoroka, Kushindana na Farao, mafanikio alifanikiwa nusu. Kwa nini? Hakuingia Kanaani kwa sababu ya hasira. So hii inatufundisha kitu cha ajabu sasa hapa. Hatima ya Musa ilikuwa ni kuongoza wana wa Israel kutoka Misri kuelekea nchi ya ahadi. Hiyo ndio hatima yake. Hiyo ukisoma kwenye Kutoka kuanzia 2 sura ya 2 mpaka 40 ni historia ya Musa anaopita hapa katikati. Na Mungu ameshapa jukumu, wewe utakuwa kiongozi wa kuwatoa wana kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Musa amezaliwa, lakini angalia mapito yake, kukataliwa, kuwindwa hata ili kibidi auawe, kupambana na Farao, mapito mengi, mambo mengi magumu, alafu mwisho wa siku hajafanikisha. Kwa nini? Kwa sababu ya hasira. So kwenye kurasa zetu za maisha kuna vitu hatutavikamilisha kwa sababu ya tabia zetu. Kuna vitu hatutavikamilisha kwa sababu ya namna ambayo tunaenenda. Na hii kuambia kwamba watu wote ambao wanapitia magumu, watu ambao wanapitia mabaya, sio kwamba wamefanya dhambi sana. Wakati mwingine kurasa zao za maisha ndio zinazoamua iwe hivyo. Hawana namna. Unapambana kwelikweli, lakini unaishia kuwa hivyo. Kwa nini? Ndio kurasa yako ya maisha inavyosema. Mwangalie Yesu, hatima yake ni kuwa mkombozi wa ulimwengu. Nini kinachotokea? Okay, amezaliwa kama mwanadamu wa kawaida, amekutana na upinzani, vita nyingi, magumu mengi, amefanya kosa gani? Hajafanya kosa lolote, mtu mwema, lakini mwisho wa siku alifanikisha. So hii kwambie, kila mtu unayemwona duniani anacho cha kufanya. Kila mtu, hana mtu ambaye kwa bahati mbaya, lakini watu wengine hawajajua kurasa zao za maisha zinasemaje. So wanaishi maisha ili mradi tu, lakini mtu anayejua yuko duniani kwa ajili ya kazi gani hawezi kuishi maisha ili mradi. Mara zote atakuwa anaishi maisha ambayo yanampa picha ya kule anakoelekea. So nini namaanisha hapa? Hata unasikiliza hapa, inawezekana kuna mavitu kibao mengi ambayo unapitia leo magumu, yanaumiza. Umefika hatua kama umekata tamaa, huoni mpenyo, hutamani hata kuendelea. Maisha yako yamejawa giza tu. Kila unachojaribu kinashindikana. Uchumi wako ni wa tabu, kula yako ni ya tabu, elimu yako ya tabu, chochote unachokifanya ni cha tabu mpaka mahusiano. Kwa nini? Ndio kurasa zako za maisha. Wengi waliofanikiwa kwenye kurasa zao ni watu ambao walivumilia. Can you endure the pain? Can you endure the pain? Kazi ya maumivu ni kukukumbusha una uhakika unataka hii hatua. So wakati mwingine unapambania jambo fulani unakutana na upinzani. Kazi ya ule upinzani sio kwamba anakuzuia, no. Upinzani unakuja kukupima. Una uhakika unataka hii hatua? Kuna wakati mwingine unataka kufanya jambo jema kwa ajili ya watu wengine, hao hao wanaibuka, wanakuvunja moyo, hawakuungi mkono, unajiuliza, sio niache ndugu yangu, hao hawana kosa. Maana yake ni kwamba hatima ulio nayo ndio inayoamsha vurugu, inayoamsha vita. Kazi yake ni kukutesti tu. Una uhakika unataka hii nafasi, una uhakika unataka kufika hapa, una uhakika unataka kuwa hivi kweli. So maumivu hayamaanishi kwamba hautafika. Maumivu yanamaanisha una uwezo wa kuvumilia dhuruba. Tunakata tamaa mapema, unajaribu jambo kidogo tunakushinda, unaacha. Nani aliyekuambia kuacha ni solution? Mtu anayeacha vita anaacha kiporo, utakipigana tu. Usipokipigana ujanani, utakipigana na uzeeni. Ni vema kila vita ikija mbele yako, pambana nayo. Lakini tumia hekima, kwa mvumilivu sana, na soma majira ya nyakati. Sio kila wakati wa kupigana, wakati mwingine wakati wa kusoma mchezo, utapigana baadaye. Sio kila vita ya kupigana. Jiulize, wakati mwingine wewe leo hii ni kijana mzuri tu, huna shida yoyote, unashangaa mtu anakuambia tukaibe, au ndio umeajiriwa anakuambia tupige hela, tuibe. Unaangalia mbona kama kuna watu wanaiba hivi. Wewe unaiba tu ndio unakamatwa siku hiyo hiyo. Kwa nini? Kwa sababu uliingia kwenye peji ya maisha ambayo si yako. Kwa hiyo Musa anakutana na nini? Na kukataliwa, kutoroka, kushindana na Farao. Lakini mwisho wa siku anashindwa kutimiza malengo yake, hajakamilisha life page yake, ameishia njiani. Kwa sababu gani? Hasira. Ni mara ngapi hasira imekosesha vitu vinono? Ni mara ngapi hasira imekosesha vitu vizuri? Kwa sababu ulishindwa kuvumilia. Mtu mwingine ni Daudi. Daudi alikuwa na hatima gani? Hatima yake ni kuwa mfalme na mshindi wa vita. Mapito, kutoroka miaka mingi, vita na dhambi. Kwa sababu ya moyo wa toba alifanikiwa. Maana yake nini? Nitakusaidia hapa. Tumwangalie Daudi hapa. Hatima ya Daudi ni kuwa mfalme wa ushindi, mfalme ambaye ni mshindi katika kila vita. Ndio historia yake. Awe mfalme alafu ashinde kila vita, hiyo ndio hatima. Lakini bahati mbaya ni kwamba anakutana na vikwazo vingi hapa katikati, lakini anapambana navyo mpaka anavishinda na hatimaye anafanikiwa, anakuwa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na moyo wa toba. Hii inakuambia kwamba mtu yeyote mwenye hatima kubwa asikwepe maumivu mazito, asikwepe maumivu, lazima utimize, kwa sababu ni hatima yako. Tanzania pia tuna watu wengi ambao wamepitia mavitu makubwa lakini hawakutimiza hatima zao. Kuna njia ya kupita. Usipoenda sasa na njia Mungu anaitaka, njia yako itakuwa ni ndefu na hatimaye utakuwa mtu wa kujuta kila wakati. Natamani kila mmoja angejua nini ambacho Mungu amekuwekea huko mbele. Na ndio maana hata sasa nakuja nakuambia hivi, una hatima wewe, lakini kinachokufanya uko hapo ulipo leo ni kwa sababu kuna vita unapigana nazo au kuna zingine ambazo umezikwepa ambazo unatakiwa kupigana nazo wewe. Rais Jakaya Mrisho Kikwete, hatima yake ilikuwa ni kuwa rais. Mapito, ushindani mkubwa kisiasa, lakini alifanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kuongea na uelewano. Mwingine Edward Lowassa, ndoto yake kuwa rais. Mapito, Richmond Skendo, kuondolewa waziri mkuu, Lakini mwisho wa siku hakufanikiwa. Kwa nini? Alinyimwa nafasi kabisa. So kuna hata mazingine hautakuwa ukasema nanyimwa nafasi. Uwezo unao, ila kwenye kurasa zako za maisha zinasema upinzani mkubwa. Ukiushinda huu upinzani kwa namna utakaweza wewe, umekuwa hujashinda upinzani basi. Mwangalie John Pombe Magufuli, hatima yake kuwa rais wa Tanzania, mapito, mapambano ya ufisadi, upinzani wa kimataifa. Mwisho wa siku alifanikiwa. Kwa nini alifanikiwa? Msimamo mkali aliokuwa nao. So msimamo wake mkali ulimsaidia kufanikiwa. Njoo mwangalie mtu mwenye tu Bernard Membe, hatima yake diplomati na waziri. Mapito, mapigano ya kisiasa. Alifanikiwa? Hapana. Hakupewa tena nafasi, ikaishia hapo. Mwingine Freeman Mbowe alikuwa na ndoto gani? Ya kuwa kiongozi mkubwa wa Chadema. Muda umefika, ameachia ngazi. Pengine alikuwa na ndoto zake zingine. Kuna mtu mmoja bado tumzungumzie, huyu anaitwa Tundu Lissu. Hatima yake Tundu Lissu ilikuwa ni kulikomboa taifa tokea kwenye utumwa mbaya, watu kunyimwa haki zao, ndio hatima yake. Na kwa sababu watu wamesoma kurasa zake za maisha mapema, wakaanza kumpiga vita kweli kweli. Mapito yake hawezi kuyafananisha mtu mwingine yoyote. Mapito ambayo amepitia Tundu Lissu kwenye life page yake ni magumu ambayo huwezi kulinganisha na mtu mwingine yoyote. Kwenye issue ya life page, kama nilivyokueleza kwamba life page ni kurasa za maisha ambazo kila mtu anapitia. So tunaona hapa ukurasa wa maisha wa Tundu Lissu jinsi ulivyokaa. Mungu amemwita kuwa nani? Mungu amemweka kuwa mtetezi wa wanyonge, mtu ambaye atapeperusha haki, bendera ya haki kwenye taifa la Tanzania. Lakini tayari maadui wameona hicho na wameamua kumpiga vita, wameamua kumpiga vita. Mara risasi, mara uhamishoni, mara matibabu nje muda mrefu, anarudi anapambana tena kugombea urais, ananyimwa haki zake, anaporwa haki zake, anakuwa mtu wa kawaida mpaka hajatimiza. So nataka kusemaje sasa? Kila mwanadamu unayemuona ana hatima ya kutimiza, ila sio wote wenye uwezo wa kuvumilia. Atakayevumilia mpaka kiwango cha mwisho, huyo ana uwezo wa kufika pale ambapo Mungu anataka. Point yangu ya msingi hapa ni nini? Una jambo lolote unalopitia, gumu au jepesi, usiliache kiporo, limalize. Una vita yote ambayo umeianza, usiache kiporo, imalize. Kila vita inayokuja kwenye maisha yako inakupima. Una uhakika unataka hii hatua? Sio kila ugumu unamaanisha huwezi. Ugumu mwingine unakutaka kukupima. Ni kweli unahitaji hii nafasi? Ni kweli unahitaji hii hatua? So ukitest tu ukishinda ukiacha, maana yake ni kwamba umeprove kwamba unahitaji nafasi. Ila kama unahitaji nafasi, utapambana vilivyo. So pambana vilivyo, usikubali kuachia nafasi kizembe. Eneo Mungu amekupa lipambanie. Baraka Mungu amekupa ishikilie. Chochote Mungu amekupa kufanya, kishikilie, fanya kwa uaminifu. Kwa kufanya hivyo utaona mkono wa Mungu. Mimi nataka nikwambie tu, hakuna mtu duniani hapa ambaye anaishi kwa bahati mbaya. Kila mtu ana kitu cha kutimiza. Tunaishi kutimiza ndoto. Kila mtu ana ndoto yake, hatufanani kwenye ndoto. Ndio maana kuna mwingine yeye anaenda baa na kunywa, anarudi nyumbani ameishia hapo. Mwingine akipata atanunua gari nzuri, ameishia hapo. Mwingine akipata hela atanunua nyumba, atajenga, ataoa, ataishi na familia, ameishia hapo. Kila mtu ana jambo lake. Wewe jambo lako ni lipi? Pambana kutimiza jambo lako. Na kwa sababu tunaishi kutimiza ndoto, ndoto yako ikitimia, utapiga makofi, utapongezwa, utakuwa umetisha sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Shalom.